Au jambo mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV, karibu kuweza kufata kipindi chetu, kipindi kizuri, kipindi kipendelevu cha michezo. Mimi niite Juma J Juma Masuku, behind camera is Dan Magic. Na hapa tunapatikana katika uwanja wa Lumumba, ni hapa mjini Baraka, ambapo tumekuta na klabu mojawapo ambayo ya wadada inaitwa Force des Filles, kwa Kiswahili inaitwa nguvu ya wakina dada, wakiwa kwenye mazoezi yao. Na ni jambo la kushangaza sana tarafani Fizi kuona wakina dada wanacheza mpira. Ni jambo la kushangaza na kitu ambacho kilikuwa nyuma sana kwa upande wetu huku mjini Baraka, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wakina dada kama hao wameweza kujitolea na kuanza kucheza mpira. Ni jambo pia la kufurahisha. Na hapa tumekwenda kuona kiongozi, tumekwenda kuongea na mama ambaye alikuwa na mawazo haya ya kuweza kuunda kundi hili la uchezaji wa kina dada hapa tarafani Fizi. Tulikwenda kuongea naye kwa machache, utakwenda kumsikia. Jambo, unaweza kujitambulisha mama?
Jambo sana. Mimi ni Madame Vile Mosafi. Mimi ni presidenti wa matimu yote ya wanamke ya mpira mu territoire ya Fizi na muvile ya Baraka.
Tuna moyo wa shukurani sana kuweza kukutana na we mara tena mama. Na unajisikiaje kusimamia michezo kwa wanawake kuhusu mpira? Unajisikiaje mama?
Mimi mwanamke mwenyewe kwanza, wakati niko nasoma niko jeune kama hawa, nilikuwa nacheza mpira na ile kitu ilibakia ndani yangu, na kama ilibakia ndani yangu nikajikuta kama katika territoire ya Fizi na jiji lote la Baraka hakuna mpira wa wanawake, na nikapata lile wazo ya kusema inastahili wanawake nao wacheze mpira, sababu mna vipaji ndani yao na vile vipaji tuvione. Hiyo ndio imenisababisha niafanye.
Asante sana. Labda ulivyoanza kupata hawa kina dada na hizi kundi zote ambazo zinapatikana Baraka, kulikuwa changamoto yoyote, matatizo yani?
Ndio kulikuwa matatizo. Matatizo ni kwamba unaona kama tu niveau ya territoire ngali saa vile ma village, na hapo hivyo walikuwa wakisema kwamba hapana, huyu anachezesha watoto wetu watakuwa wambaraga, watoto wanamke hawachezaki ile michezo. Hiyo ilipita hivyo, lakini niliwahi kuona wazazi wenzangu na kuwaweka chini na kuwaonesha umuhimu ya mtoto mwanamke kwamba ijapokuwa ile sexe yake ya kusema ni mwanamke, me naye anaweza kayafanye kama yale yenye mwanaume anayofanya.
Na kwa sasa moja ya timu ambayo unasimamia hapa mjini Baraka itajielekeza hapo mjini Kinshasa. Unajisikiaje mama kwa hili kama vile mwanzilishi?
Kama vile mwanzilishi mimi nina raha sana, sababu tangu waanze mipira hapa mjini Baraka na territoire yote ya Fizi hawajawahi kutoka. Walitoka wakaenda Lusenda, wakaenda ishia Uvira, lakini kwenda mchini Kinshasa hawajawahi. Na waza ni turu ya kwanza, na wote na wazazi na wajueze wote wana furaha.
Wana furaha kubwa.
Ndio.
Na wewe kuhusu kusimamia ama kuunda hili papa alichukulia aje?
Hapana, ni initiative, hakuna wenye anaweza akakataa initiative mawazo ya mwingine. Baba naye aliunga mkono kwanza, naye anatoaka kidogo ya kusaidia, hata maji anawapa, wanajisaidia nacho.
Toka uanze kusimamia hapa Baraka ushafanya tournoi ngapi ama tuseme championnat ngapi zilishakafanyika?
Tangu tuanze simamia hapa Baraka na waza tulifanya tournoi au championnat moja yenye ilitufanya Lusenda, warefugee wa Lusenda na wapa Baraka, na ni timu ya Baraka ilibeba kombe. Tukatoka tukaenda cheza Uvira, vile vile timu ya Baraka ikachukua kombe.
Asante sana mama, asante sana. Je, tungependa kuuliza kwa upande wa serikali unakuunga mkono?
Ndio, serikali sinapenda mtu wa kuleta maendeleo, inapenda mtu wa kuokipe watoto. So unaona kama mtoto wakati iko kumazoezi hawezi fanya kingine, ile nayo ni kazi, hawezi toka kumazoezi aende akaibe, aende akazagaa ovyo, hapana.
Je, baadhi ya timu zako kuna wachezaji ambao wameshakuwa na malisansi za kucheza mpira?
Wote wako na lisansi, hakuna joueuse wenye anaweza akaweze kucheza na kutoka bila lisansi. Ili kosa vile carte de lecteur ya joueuse. Na waomba wengine Wakongomani, wengine Wabembe watuunge mkono.
Hata hivyo, mpendwa mtazamaji, tuko katika uwanja huu ambapo wakina dada wanaendelea kufanya vizuri. Hapo unaona wanakimbia kimbia, wanafanya mazoezi, wanapasha pasha na huku wakijiandaa vizuri kabisa kwenda kucheza huko mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo watakwenda kuchuana na timu za huko. Hapa wako kwenye mazoezi, wanaendelea kujifua na meneja wao akiwa mbele yao anaendelea kufanya vizuri kabisa, huku akiwaelekeza namna gani wanaweza wakafanya ili kuweza kumudu mchezo wao wa mpira.
Bien. Très bien. Unaona on a bloqué Amissa. Très bien. Bien joué. Bien. Très bien. Bien joué. Très bien fait. Très bien. Bien joué. Très bien. Tunarudia na pression. Très bien. Pression bien. Tutaenda tena na pression. Tutaenda pression na tunarudia na pression. Let's go, pression. Très bien.
Ketana nini karibu wengine utasikia batazidishana wengine natoka mu.
Bien joué. Très bien. Encore. Placement des jambes. Exploit. Placement des jambes. Bien joué. Placement des jambes. Très bien. Démarrer na ballon. Très bien. Bien joué. Placement des jambes. Très bien. Très bien. Bien joué. Rudia tena ballon. Très bien. Placement des jambes. Très bien. Placement des jambes. Le changement du pied. Bien joué. Bien. Très bien. Très bien. Tu passes ballon. Très bien. Démarrer force. Démarrer na ballon. Démarrer. Très bien. Très bien. Touche-moi. Zogela ballon. Bien joué. Abani Bastard dit. Bien joué. Très bien. Touche-moi. Zogela ballon. Bien joué. Gusta ballon. Très bien. Très bien. Ok. Stoppez. Tout le monde est couline. Bien, bien. Tu mets couline. Ligne moi.
Wako na kamere.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisa Mwenebatu.
Dada Hamisa, nimekukuta hapa katika hii kundi ya wadada wenye nguvu. Unajisikiaje kucheza kwanza mpira?
Najisikia tu furaha sana kucheza kabumbu, yani ni kipaji ya mwetu, sijue kama nitaweza kuongelea aje. Yani kia mwetu kabisa.
Unasema kia mwenu
Na katoto kapata hivi kote kanapenda balo.
mama yako alicheza mpira?
Alicheza.
Bamingi wanasema sana na wanasema mbaya sana mkartie kuhusiana na performance yenu ya kia kucheza balo. Unaweza waambia nini? Juu wengine bako bana kommente kusema ke muko na kiafanya vinyume bibiko tofauti na bimuko akiafanya.
Nitaweza kila mtu iko na vi yake. Nasikia kila mtu iko na kenye iko najitafutia mwa. Kama yeye anajua vyake vya baraga au vya kucheza nani mamiziki bile ni vyake. Na mimi kipaji yangu tu ni kucheza kabumbu.
Depuis ukwe mwa hii timu usha kwa miaka ngapi?
Tuseme hii club hapa hivi gisi iliundiwa Force des Filles ni 2022 hapa hivi ndio gisi iliundiwa. Lakini tulikuwa na ingine club yetu depuis zamani ilikuwa inaitwa Mouvement Femme, kisha tukabadilisha jina. Yani tukisema sasa tuanzie depuis zamani hivi miaka 4.
Na depuis mwanze hii nguvu ya wakina dada Force des Filles, ushafunga goli ngapi?
Mie kwa hii championnat pamoja na Intercity na playoff nitoka na goli 6.
Ulitoka na goli 6.
Ndio.
Unacheza mbele, katikati, nyuma?
Nacheza mbele namba 7.
Unacheza mbele namba 7. Unatumikisha mguu gani sana kupiga mpira hapo?
Ume droite.
Droite ndo unatumikisha sana.
Ndiyo.
Asante sana. Wakati ulianza kucheza mpira, papa kusema kitu yoyote, mama?
Hakuna mwalisema, baniambia tukazana na zoezi tu. Kwenye mtu anapatiaka mtu ajua yake, ndio gisi baniambiaka tu.
Asante sana. Na je, kwa bale ba grave banakupendaka huko
Hakuna mwateza nikatazia kucheza kabumbu, nabo banavipenda tu sana.
nao wanavipenda tu sana.
Ndio.
Bon, merci sana.
Okay.
Asante sana. Unajisikia hai kucheza mpira?
Furaha kulikoni tena sana.
Furaha sana. Hasa huku kwetu nyumbani unajisikia furaha wakati wa mama wengine wako mzingine shughuli, wewe unajisikia furaha kucheza mpira.
Ndio, nafurahia sana tena sana kucheza mpira, na sina ajira nyingine yenye mimi naweza nikaweza kulikoni kucheza mpira.
Kucheza mpira.
Ndio, ndio.
Hivi papa mnyumba kweli anakuitikia ukicheza mpira?
Yes, ndio anakubali.
Anakubali ukicheza mpira.
Ndio.
Hivi hakujatokea tatizo yoyote kuhusiana kucheza mpira, labda ulifika nyuma ukapika nyuma nini, hakuna matatizo yoyote?
Hakuna na haitowezekanaga kufika kwa maana tushawahi kuliwekea chini na tukalimaliza. Yeah.
Malengo yako ni nini haswa kwenye kucheza mpira?
Malengo yangu. Mimi naweza nikasema tu malengo yangu mimi ni mazuri kwa sababu gani? Ninapocheza mpira mimi napata angalau ile kidogo mimi napeleka kwenye shule ya watoto. Ile kidogo sisi tunachangia kwa msosi, siku zinaenda.
Yaani unataka kuniambia kwamba katika Force des Filles mnapata kidogo wachezaji wote?
Sio wachezaji wote, lakini wengine watakapofikia kwenye hii nafasi yangu ni lazima na wenyewe watapata ile kidogo.
Una nafasi gani katika kundi hili?
Mimi sasa hivi mimi ni mchezaji mwenye nimeinukia kidogo na mimi ni mchezaji mkongwe sasa hivi kwenye hii timu.
Una miaka mingapi kwenye uchezaji wako kwa toka uanze kucheza mpira?
Hii kwenye uchezaji wangu miaka yote nikitoa miaka 7 ya kizalikio. Sasa hivi mimi nina miaka 33. Yeah.
Mbele, katikati, nyuma unacheza wapi?
Mimi nacheza mbele.
Namba ngapi huko mbele?
9.
Unacheza namba 9.
Yes.
Labda umeshawahi kufunga, tuseme kwa hii championnat ambayo imepita hapa, umefunga goli ngapi?
Nimechezea Tanzania.
Umechezea Tanzania katika klabu gani huko Tanzania?
Yes. Yanga Queen.
Yanga Queen ndio kacheza.
Yes.
Uliibuka na bao ngapi huko?
Kwenye ile Yanga Queen mwaka huu tumeacha hapo. Nimeibuka mule na goli kama 32 kama sijakosea hiyo hiyo 32.
32. Vipi kule kumeendelea kidogo, maana ulikuwa unachezea mjini, ukaonaje uje kuchezea nyumbani kwetu huko kwenye mifereji?
Nyumbani ni nyumbani, mimi ni mtoto wa hapa. Kule kote kule.
Uliona kwanza uje nyumbani.
Yes.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa majina, naitwa Espoir Kabeza, kocha adjoint wa Force des Filles.
Unajisikiaje kuongoza kikundi cha wakina dada?
Yaani sijui nitaweza kusema kitu gani. Yaani ni mfano ya samaki iliyo ndani ya bahari, yakitoka nje ya bahari inaweza kufa. Yaani mimi ni kama samaki, najisikia raha nyingi sana na mimi kuungana nao wadada, sijui niseme kitu gani.
Hivi toka uanze na hii timu kuna chochote ambacho umeshawahi kupata kama vile mshahara wowote? Maana hapo unapoteza muda.
Sio kama ninapoteza muda. Yaani nashukuru sana hii Force des Filles. Depuis nianze kukocha hii Force des Filles, shapata kiato ya kabumbu, shapata training, shapata chasuble mbili na chaque fin du mois naweza recevoir ile ya kidogo, mais ile siwezi kuisema hapa.
Unajisikiaje sasa kutoka hapa tarafani Fizi na kujielekeza mjini Kinshasa kwa ajili ya kuchuana na wakina dada wa huko?
Yaani ni shangwe kubwa sana. Na si furaha kwangu mimi mwenyewe, ila ni furaha hata ya territoire mzima ya Fizi. Sisi sote tunafurahi sana kwa kuona football feminine inakuwa na daraja ya juu na wanaanza kujiunga wadada kwa kusudi na mimi leo kocha adjoint nifike mkapitale ya Kongo. Vraiment najisikia raha sana.
Baadhi ya mashabiki wengi wana mashaka mengi sana kuhusiana na timu yetu, maana wakina dada wanacheza kwenye mifereji, wanacheza kwenye uwanja ambao ukizi mahitaji ya mchezaji kuweza kucheza, na kule wanakokwenda kuna uwanja mzuri, wale wakule wameshagobea. Tuna mashaka sana. Wewe unafikiria hii nini? Labda unaweza kuwa na lolote la kuongea kwa ajili ya kuondoa mashabiki wako yale mashaka.
Isiwe sababu eti kama wanafanya tizi kwenye mfereji, kwenye midundo midundo, eti watafia kule kwenye synthetic, eti watashindwa. Hapana. Hawa ni wadada wenye wanajijua, na ndio kwa maana wanajiita Force des Filles. Wanajijua kwanza kibinafsi, wanajua kazi ambayo wanavyofanya. Vraiment msiwe na mashaka mashabiki, tutafanya kitu ya mzuri na mtafurahi sana.
Watazamaji wangependa kujua kule kunachukuliwa miaka mingapi hadi miaka mingapi? Maana hapa tunaona kiwango cha chini ikiwa ni umri wa miaka 18, wengine 17 hivi. Kule wanachukua vijana wa miaka mingapi?
Ya, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Yaani wanachukua vijana wa miaka 18. Yaani kuna wengine tulishusha mamiaka kwa sababu hautaiva mtu mwenyewe ashakuwa na mamiaka ya mingi eti apite ku selection ya club, haiwezi wezekana. Kwa hiyo tukaona tushushe mamiaka kusudi wote bafike Kinshasa.
Labda ningependa uonyeshe ujasiri wako na vile ambavyo umewafundisha, maana tuliona mazoezi hapa yakuwa mabaya zaidi.
Ya. Ya.
Labda ungependa kuambia wazazi na mashabiki nini kwa mwisho?
Yaani kwa mwisho mashabiki big saluti na wakina mama ambao wenyewe walitusaidia kutupatia soutien, kutupatia watoto wao. Yaani kiroho safi. Hakuwa tena na mashaka, yani walikuwa na mashaka mbele, kwa sasa wana tena mashaka kwa sababu tushamalizana na kila mzazi kuhusu mtoto wake, na kila mzazi anatusaidia mtoto wake, na kila mzazi anafungula roho yako kuhusu mtoto wake, kwa sababu kuna wazazi wengi Depuis wanazeeka mpaka kwa leo hawajafika Kinshasa. Lakini grâce à Dieu mtoto wake anda kanyaga Kinshasa. Kuna mzazi mwenye alilia jana, kajisikia raha na kuona kama kweli kuna nyota fulani inaanza wala mwangaza mwake mnyumba. Na sisi binafsi wa kocha tukajisikia raha, na sisi tulikuwepo, na mama mwenye club alikuwepo, vraiment na wa manager walikuwepo, na wa president wetu walikuwepo, tukajisikia raha sana. Kwa hiyo vraiment kuhusu ile msiwe na mashaka, tutira bien, tutafanya vya maana na mtafurahi sana. Kama vile vijana walivyoenda hapa tarafani Fizi wakaleta kombe, msiwe na shaka na sisi tutaenda na sisi tutawaletea kombe.
Na hapa tumekwenda kuongea na meneja mkuu ambaye ni mbabe kijana, anakwenda kujieleza kwa mengi zaidi sana na ni changamoto gani ambazo waliweza kuzipata ili kuweza kuweka wakina dada wote kwa pamoja, na kusema kwamba kazi ambayo anaendelea kufanya sio kazi rahisi, maana changamoto ni nyingi huko mtaani. Wengine wanageuza maneno na kusema kwamba wakina dada hao wanakuja kufanya vitu ambavyo ni kinyume na vile ambavyo wamefata huku. Atakwenda kuonyesha vile vile na namna gani wanaendelea kujifua na mazoezi ili kuweza kujiandaa kujielekea huko mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa. Jambo,
Jambo mtangazaji.
unaweza kujitambulisha?
Ya, kwa majina naitwa Mbabe Kijana wa Yange, kocha selectionnaire wa Force des Filles.
Kwa nini mlifikiria kuwapa jina hilo? Msingechagua jina nzuri kama vile wengine wanachagua Simba, wengine wanaweza kuchagua tamti majani. Kwa nini mlisema iwe nguvu ya wakina dada?
Ukijiita mnyama utaliwa na mwingine. Wanajiita nguvu ya wadada na vile vile wana nguvu kweli. Hawajawahi kupigwa tokea wamezaliwa.
Hawajawahi kupigwa tokea wamezaliwa.
Ndio.
Hivi mlianza mwaka gani?
Tokea tuanze hivi tuna miaka miwili tu.
Mna miaka miwili. Nani alipata idea ya kuweza kuunda kundi kama hili?
Madame Bilemo Safi.
Yuko hapa Baraka ama ni anapatikana nje hapa?
Hayupo hapa hapa Baraka.
Na ilikuwaje mpaka ukaweza kukusanyisha wakina dada kama na wajui? Ulikuwa unaenda unachukua moja moja nyumbani kwao ama ulitoa matangazo kwenye maredio?
Sivyo. Wadada hawa walikuwa wanacheza kwenye jiji la Baraka. Sasa vile vile unajua timu ni hela. Tulipoweka hela chini ndio tulipowapata wote, wamekuja wamejitolea. Vile vile ni wengi sana ambao wanafahamu kugusa football huko. Na vile walipojitolea ndio tukapata kundi iliyo bora sana na sasa hivi ni nzuri.
Na je, kuhusu changamoto za wazazi wanasemaje? Maana huku kwetu mwanadada kucheza ball ni kitu kigeni sana huku kwetu. Yaani ni kama vile kigeni kabisa nyumbani kwetu. Ilikuwaje changamoto na wazazi ili kupata wakina dada kwa muda kama na huu wako hapa mazoezini?
Ndiyo, kwanza ilinigariri sana kwa sababu wazazi ni wengi ambao wanasema mtoto wake akicheza football ameharibika, amekuwa malaya. Sasa ilinigariri muda mwingi sana ili niweze kuwafasiria wazazi wapate kunielewa. Mmoja baada mwingine alienda ananielewa taratibu na kusema ndio football ni kati ya michezo mingine tu, anaweza kacheza na akajulikana baadaye, lakini wale ambao wanasema ni umbaraga wameshaacha kwa sasa hivi.
Na hivi kuna chochote ambacho mnawapa hao wadada mwisho wa mwezi?
Kwanza avantu ilikuwa kwanza ni moyo, walijitolea. Yani walikuwa wanatumika kazi kwa ER security, wanatumika tu ni kwa hiari yao. Lakini kwa sasa hivi gisi wameingia kwenye michuano ya taifa, watapata hela kidogo, tutawapokeza mmoja baada ya mwingine.
Kama vile we manager, yani naona kama mko wawili au watatu, unahusika na nini kwenye uchezaji wao?
Mimi ni kiongozi ila nina mwenzangu. Yani mimi ni kocha mkuu. Ule kocha msaidizi ndo anajihusisha na wadada, mimi nabaki pale kucheki tu, huu ndo nitachukua, huu ndo atabaki, yani mimi ndo wa kusaini.
Sio gumzo kwa sasa ambazo zinazagaa mtaani, yani tunaanza kuona kama vile ni ukweli, na tulikuja hapa ili kuweza kuhakikisha. Hivi kuna safari yoyote ambayo mmepangilia kutoka pamoja na nguvu ya wakina dada timu hii?
Ndiyo, kuna safari ambayo tumeandaliwa kutoka ni siku mbili tatu hapa hatutakuwepo Baraka, kuna mahali ambapo tutajielekeza.
Wapi ndo hapo watazamaji wangependa wajue?
Ya watazamaji, timu kama Force des Filles, club kubwa hapa Baraka, vile vile nyinyi mashabiki wetu mmetupa jina Force des Filles. Klabu kama na hii siku ya posho yani samedi itajielekeza hapo kwenye kapitali ya Kongo inaitwa Kinshasa. Itaenda siku ya posho samedi.
Ulifanyaje ili timu hii iweze kujulikana kwenye ngazi za taifa?
Maana sio jambo rahisi. Baraka ni kama vile tuko down sana, na imekuwaje mpaka nguvu ya kina dada imejulikana kwenye nguvu ya taifa?
Nashukuru Juma J. Wadada hawa nilipowapata kwanza, watu walizania kama hatuwezi tukaweza, yani tunachukulia kama ndo mzaa. Kwa sasa hivi ndio mwaka wetu wa kwanza kuwepo kwenye michuano ya kina dada tarafani Fizi, ndio mwaka wa kwanza huo. Sasa ilipokuwa mwaka wa kwanza na Force des Filles katoka ya kwanza, ndio vile vile wakaona yani hii timu inapashwa kwenda kujipresenter kwenye championnat national féminin en RDC.
Asante sana. Hivi mashabiki wategemee nini nyinyi kwenda huko? Maana shauku iko nyingi na gumzo iko nyingi sana mtaani. Yaani mashabiki wategemee nini huko mnakoenda?
Kwanza ningependelea kusema hivi, mashabiki wetu wote ambao wanapatikana hapa Baraka wajipe moyo na watupe moyo. Wajipe moyo kwa sababu gani? Wasifadhaike. Na watupe moyo kusema hivi, watoto wetu nendeni, ushindi mtakuja nao. Ya pili ni kusema hivi, Force des Filles hawana complaisance, ile complaisance yani hawana nayo. Hawajawahi kucheza kwenye synthetic, lakini matokeo ambayo watafaa kule mtakubali na kusema Force des Filles ina viongozi bora.
Labda Baraka tutegemee kitu kizuri kutoka kwenu, maana vijana nao walienda, vijana wa kiume walienda na walienda kufanya vizuri na walibuka na ushindi. Labda tutegemee kitu kizuri kutoka kwa kina dada. Hivi unawaamini wangapi hapa ambao wakasema kwamba fulani akishika boli kule mbele, yani lazima hapa nashabikia
Na waamini wote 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 ni bora kwangu, hakuna aliye kasoro, kwa sababu hii ni Bayern imepewa jina onge te onge, mwingine sawa na mwingine.
wote?
Hiyo jina Bayern tulipewa na mashabiki wetu, waliona kwa tunafunga sana, tuna nguvu vile vile ya mwili, wakatupatia jina ya Bayern. Sasa kwa giti ninavyowaona, mwingine ni bora kuliko mwingine, ni wote ni wana nguvu moja tu.
Hivi tokea muanze kucheza mpira mshawahi kucheza mechi ngapi? Yani kama mna mwaka hivi, miaka miwili nikizani umesema, mshawahi kufunga mechi ngapi?
Ndio.
Na nasikia kwamba mjawahi kufunga.
Hatujawahi kufungwa. Lakini kwenye michuano hapa championnat local, yani ligi ya nyumbani, tumecheza mechi 12. Mechi 12 zote tumechukua ushindi, tumetoka na 36 points sur 36 na 69 B 0 B encaissé. Meilleur buteuse ni bawili balimaliza na 18 B, Tosha na Chantal, kila mtu 18 18. Hatujawahi kufungiwa tokeo tumezaliwa.
Labda hapa nyumbani Baraka unaweza kanitajia zingine timu mbili za hapa za wakina dada?
Mbili ni ndogo, nitaweza nikataja zote. Hapa Baraka vile vile ningependelea watu wengine wachukue mkondo kama na huu. Kwa sababu gani? Baraka hatujawahi kuona mambo kama na haya. Hii ndio mwaka wa kwanza na tumepata wachezaji wengi na wanaweza wakatuwakilisha kwenye michuano ya kitaifa. Sasa Baraka kuna klabu 8. Hizo 8 kuna Force des Filles, Masanze, Matata, Union des Filles, Wakolosai, Dynamique, Nouveau Regime na Pakebo. Ni 8 tu.
Asante sana mbabe kijana kiongozi wa nguvu ya wakina dada, tunakushukuru sana.
Selectionneur entraîneur. Na mimi nakushukuru Juma J, naitwa selectionneur entraîneur.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Tunakushukuru wewe ambao uliweza kupoteza tena muda wako mwingi sana kuweza kufuata kipindi hichi cha michezo. Acha nikukumbushe kuwa kwamba ni kwa mara ya kwanza kabisa timu ya wakina dada kutoka hapa tarafani Fizi mjini Baraka kujielekeza mjini Kinshasa kwa ajili ya kwenda kucheza mpira huko. Yaani ni kwa mara ya kwanza kabisa historia imeandikwa. Usikose kuwa unafuata kazi zetu za Tanganyika TV, kuwa na subscribe, kulike na kushare kazi zetu. Tunajikaza kuwa zaidi ya jana. Comment kazi zetu, utuambie wapi tunabidi kuboresha zaidi sana. Niite Juma J Juma Masuku, Biens Camera is Dani Magic. Yeye ndo goalkeeper wetu eh? Kama vile ninavyokuambia tuko kwenye kipindi cha michezo. Dani Magic ameshikilia goalkeeper hapa, nimeshikilia nyuma hapa. Mr. Clever yeye ameshikilia huko mbele na katikati anashikilia Bruno. Hii ni timu nzima ya Tanganyika TV.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV Inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.